Kwa sisi hatukati mtu, ila sisi tunateua wagombea wachache kati ya wanachama wengi, maana tuna wanachama wengi. Wale wanaobaki watasubiri tena. Hey, wengine ni vijana watasubiri, maana ujana ni mjoto, moto wa kuotea mbali, watasubiri.
Kwa mujibu wa ratiba ya Chama cha Mapinduzi CCM, leo tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, wajumbe wa kamati za siasa za mikoa walikuwa wanakutana kwa ajili ya kujadili majina ya wagombea ambao wamechukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi za ubunge pamoja na udiwani. Na katika mkoa wa Mara pia kikao hicho kimefanyika na tayari majina yamejadiliwa sana, lakini kubwa zaidi ni wabunge au wagombea katika jimbo la Rorya ndio ambao wanasubiriwa kwa hamu, na hii kutokana na mchuano mkali ambao upo baina ya wagombea hao. Kumbukwe Kowak TV tayari ilikwisha kuletea majina ya watu watatu ambao miongoni mwao ni huyu mwamba mnayemuona Jafari Wambura Chege ambaye ndiye mbunge aliyemaliza muda wake katika jimbo la Rorya. Ni miongoni mwa watu ambao tangu awali kutokana na majina yale yaliyotoka wilayani jina lake lilikuwemo, lakini pia hapa mkoani inasemekana, taarifa ambazo tumezidaka ambazo zinasemekana bado hazijawa rasmi, inasemekana jina lake lipo, naye ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kupeperusha vyema bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu wa 2025, akiwa naye tayari amependekezwa kugombea nafasi hiyo, ikiwa ni anatetea nafasi hiyo kwa mara ya pili. Alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Rorya mwaka 2025 na mwaka huu 2020 alichaguliwa kuwa mbunge na mwaka huu pia ameteuliwa kwa mara nyingine tena. Mwingine ambaye ameteuliwa ni huyu hapa, si mwingine ni huyu si mwingine ni Sango Isaya Nguju Kasera ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa MNEC, naye ni miongoni mwa watu ambao majina yao yamepenya. Ilikuwa ni mshike mshike, watu walikuwa wanafikiria mambo mengi sana, lakini taarifa zilizotufikia ni kwamba jina lake limesalimika, naye atagombea ubunge jimbo la Rorya mwaka 2025. Jina lake halijakatwa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetufikia zinatuambia kwamba naye bado yupo sana Sango Kasera ambaye watu wengi wana matumaini naye, watu wengi pengine wana matarajio makubwa kama pengine anaweza akaja na mabadiliko makubwa katika jimbo la Rorya, licha kwamba sekeseke zilikuwa nyingi, purukushani za hapa na pale, ilihitajika jina la mwanamke, ikahitajika mtu wa kukatwa ili jina hilo liweze kupenya, lakini haijawa kama ambavyo ilitarajiwa. Imekuwa kama ilivyokuwa katika vikao ya, kwa maana ya kwamba kikao cha kamati ya siasa ya wilaya Rorya kama ambavyo ilifanyika, na tayari huyu naye ni miongoni mwa watu ambao wamepewa dhamana ya kwenda kutafuta kura kwa wajumbe. Na watatu ambaye pia jina lake limepenya ni kama ambavyo nilikujuza awali, si mwingine ni mwamba huyu hapa anayetabasamu, anayecheka kwa furaha kubwa, ni kwa sababu ameingia katikati ya mafahari wawili, si mwingine huyu ni Nyihita Nyihita ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, naye ni miongoni mwa makada wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Rorya, naye ni miongoni mwa watu ambao majina yao katika kikao cha halmashauri kuu ya mkoa, kwa maana ya kwamba kikao cha kamati ya siasa ambacho kilikaa kwa ajili ya kujadili majina ya wabunge pamoja na madiwani, jina lake limepitishwa kwamba anaweza akagombea nafasi hiyo, anaweza kwenda kuonana na wajumbe uso kwa uso ili kuweza kunadi sera zake, lakini pia si kama si kunadi sera, ni kwenda kuomba ridhaa ya kuwakilisha chama ama kupeperusha bendera ya chama katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba mwaka huu. Ndio maana ikaja na kauli ya kwamba Oktoba tunatiki. Wote hao ambao nimekwambia watatu ambao walichukua fomu na kurejesha, lakini pia wale ambao walipitishwa na kamati ya siasa ambayo ilikaa kikao cha tunasema kikao kigumu kweli kweli, kikao ambacho akikuwa na maelewano mazuri, lakini mwisho wa siku hawa ndio majina yao yalipenya, na huyu naye Nyihita Nyihita ni miongoni mwa watu ambao wataenda kupeperusha vema bendera, na kabla ya kwenda kupeperusha naye atapita kwa wajumbe ili apitishwe. Sasa awali kabla ya vikao hivyo kufanyika, macho na masikio ya wapenzi wa chama hiki cha Mapinduzi katika wilaya Rorya, lakini pia maeneo mengine yalikuwa yanasubiri kuona ni nani ambaye anapitishwa, kwa maana kwamba anapitishwa kwenda kugombea ubunge katika jimbo la Rorya. Watu walisubiri kwa muda mrefu, na baada ya kusubiri masikio yakiwa huku na kule, hatimaye wengine wameanza kufurahi na kushangilia kutokana na matokeo yaliyokuja, lakini wengine hali si nzuri kwao, kwani hawajapenda kilichotokea, kwa sababu hawakuwa wanatarajia pengine kama kuna majina yangeweza kurudi kama ambavyo watu wengi walianza kuhisi, watu wengi walianza kutabiri kwamba yawezekana kuna watu majina yao yanaweza akapigwa panga kule mkoani ili wawapishe wengine. Na hii ni kwa sababu kama wakiachwa hivi majabali wawili, kuna mnyukano mkubwa sana ndani ya siasa. Kiufupi, uchaguzi wa mwaka 2025, nafasi ya ubunge katika jimbo la Rorya litakuwa ngumu sana katika ngazi ya Chama cha Mapinduzi kwa maana CCM kulikoni hata uchaguzi mkuu, kwa sababu kuna wapinzani ambao wana nguvu wote. Kuna mbunge aliyemaliza muda wake Jafari Chege, lakini pia kuna mjumbe wa halmashauri kuu MNEC Sango Kasera ambaye naye amekuja na nguvu la ziada kweli kweli. Sasa baada ya moshi wa kijani kuonekana kwa baadhi ya watu au kwa sababu baadhi majina yameanza kuonekana, watu wakasema moshi wa kijani umeonekana, kwa maana kwamba amepatikana tayari mtu wa kuwakilisha chama au wa kupeperusha vyema bendera ya chama katika uchaguzi unaofuata. Sasa kinachofuatia ni kwamba majina haya yataondoka hapa kuelekea taifa, na hiki ndicho kinachofuata kama alivyosema Wasira.
Sasa kazi iliyobaki kwa CCM baada ya kuvunja bunge ni kuendesha taratibu za namna ya kupata wagombea wa ubunge. Na sisi tumesema wanachama wetu wanaotaka ubunge wako wengi, lakini tunataka mgombea mmoja kwa kila jimbo. Sasa tumesema wagombee wengi tu, lakini tutachuja na wala hatuwakati, tunateua. Unajua tofauti ya kuteua na kukata? Ukikata unakata kwa hasira, ukiteua unatazama uwezo kwa wakati. Kwa sisi hatukati mtu, ila sisi tunateua wagombea wachache kati ya wanachama wengi, maana tuna wanachama wengi. Wale wanaobaki watasubiri tena. Hey, wengine ni vijana watasubiri, maana ujana ni mjoto, moto wa kuotea mbali, watasubiri. Wanakuja tarehe 28 wanagombea, wanaleta fomu, tarehe 2 wanarudisha mwezi wa 7 kwa heshima tu. Halafu wakimaliza vikao vyetu vinawatazama tazama, vinapendekeza pendekeza na habari. Tunataka kupendekeza wagombea ambao wanakubaliwa na wananchi.